Yeah. We don't push the ranking. If you get for the meal, that is enough, yeah? Yeah. Yeah.
Kuna mtu mwingine ametusupport hapa, ametutumia 100, anaitwa Lilian.
So moja Lilian.
Makofi kwake. Ndio, twende na hiyo challenge mwingine hapo bana jo.
Yeah, thank you.
Amka ndio ufanye kazi. Failure.
What's up guys? Welcome back to Kunta Reports or welcome to Kunta Reports. So unajua ni aje majamaa jo? Hey. Unajuanga mimi saa ingine naonga nimekaa tu chini na mwanaingia TikTok. Nakwambia nikiingianga TikTok ndo napatanga tena ni maajabu. So kama umekuanga TikTok, I think umeona hawa watu.
Yeah. We don't push the ranking. If you get for the meal, that is enough, yeah? Yeah. Yeah. Yes. Stay a little longer. Stay a little longer, yes? Yeah. We stay a little longer. Okay. Oh my God.
Na hawa watu si eti ni group moja ya hawa watu. Hawa watu wanakuanga ni wengi hivi. Nikiingianga tu live hivi napata supporters, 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 supporters. So utaanza kujiuliza mbona nimeweka title inakaa hivyo. This is because, do you want me to tell you something that you want to hear that I'm going to tell you? Ebu tulia kwanza. Wacheki hapa chini. Hapa chini niko na email. Ebu email me nikupigie advertisement moja hatari manzejo. Nipate zangu na wewe upate zako. So majamaa, mimi hawa wasee wanakuanga live, unapata ni mavijana wamekaa juu kwa juu kwa nyumba moja. Kazi yao tu ni kusema supporters, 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 supporters. And mind you, I say, as per me, this one is, hii ni per me, please. Hii ni maoni yangu, sawa, tafadhali. Mi naonanga hawa wasee hakuna, they don't provide any value. Hakuna entertainment value, hakuna educational value. Yani wanaomba, in short, they are like beggars. So majamaa, mkijiona kwa hii video tafadhali, mkinipata huko nje, msitena msinitrace tena mseme, ni yule kijana alikuwa anatuongelelea. Wewe lazima tena utatoka hapa bila. Utatoka hapa bila. Aya, hebu fanya hivi, check hii video, check hii video, analyze hii video, alafu niambie, is there any value that these people provide?
Bado kumbuke tuko na ka support namba ketu hapo eh.
Tuko na kanamba hapo unaweza tutumia kitu, si ndio?
Chochote unaweza tubai hata ya breakfast hapo eh.
Na si hatunanga limit.
Za kimadadhi madadhi.
We have no limit manze.
Za mkate hapo.
Nani mwingine hapo eh?
Twende nalo, twende nalo mafans.
Nani mwingine afeel kusupport us Ghetto Boys eh?
Yeah man, jina ya M-Pesa.
Jina M-Pesa ni Steven.
Steven Njoroge Wangechi.
Steven bana jo.
Yeah, ndio mwingine hapo.
Bro amke.
Bana wako.
Amkeni, amkeni.
Yeah, kaeni
Ndio jina, ndio jina.
Tuko rada, ndio hiyo jina.
mkiorada. Yeah.
Ndio jina ya M-Pesa ni Steven Njoroge.
Twende na hiyo challenge, mtu mwingine ako willing hapo, kind hearted, anaweza kutumia kitu eh.
Wawili watatu hapo eh.
Tukiendanga hapo, si ndio?
Yeah.
Twende nalo, twende nalo Lili manze. Big up on yourself manze kwa masupport wote.
Na God atawa bless. Mtu wote ametusupport walai.
God akubless
Mungu ambariki.
Si tuna
sana.
Kuna mtu mwingine ametusupport hapo, ametutumia 100, anaitwa Lilian.
so moja Lilian.
Makofi kwake. Ndio, twende na hiyo challenge mwingine hapo bana jo.
Yeah, thank you.
Tukiendanga tu nalo nalo, hata tupate za break na lunch walai jo, tuta appreciate, si ndio? Na sisi tunasemanga heri kuomba kuliko kuibia watu, si ndio?
Kuibia wase.
Twende na hiyo challenge, mtu mwingine ako willing, clean hearted hapo anaweza tusupport. Wameamka, wameamka ndio hao. Oh, wameamka.
Morning, mabu.
Bana, twendeni na challenge, mtu ako willing hapo anaweza tusupport, eh.
Kitu yoyote ile.
Na ni humble request.
This is a humble request.
Hatunanga limit, unaona? Ukuwe na 50, ukuwe na 100, ukuwe na 500, watu watoshani, ni kama hizi vidole, unaona?
Haya, so umecheki hiyo video. So unajua kitambo men used to go for war. Men used to be hunters and gatherers. Men used to be men, you get me fam? But siku hizi manzejo, majamaa wamejikusanya hivi, kwa kasingle room, wanaanza kuomba mapesa. Wanaanza kuomba mapesa. Unaanza tena kukaa tena wewe ni bega. Tulia. Unajua wase kama hawa ni wase hawafikiri. Ayayay, hiyo ni nini nimesema? Unajua wase kama hawa hawafikiri long term. Unanipata? Juu unajua internet manze jo haitakuja kukaa forever. Unanipata?
Najua saa hii it is a booming market, lakini jiulize hizo pesa wakipata wanafanyia nini? Hebu wajiulize hizo pesa wakipata wanafanyia nini? Hebu wajiulize, sawa? So ukiangalia hiyo video, kuna mahali ulisikia wakisema hakuna haja tuibe, heri tukuje tuombe. Wamesema hakuna haja waibe, heri wakuje waombe. So wakisema hakuna haja waibe, so kama hii TikTok haingekuwa, wangekuwa wanaiba. Wangekuwa wanaiba, si ndio? Tulia, sijui kama unanipata. Najua tena kuna wengine wataangalia tena waanze kusema huyu kijana tena ni kijana privilege, mbona anaongelea wasee hivi? Lakini wewe ukisikia, hebu sikia hiyo statement, alisema ati hakuna haja tuwaibie, heri tukuje tu tuombe. Hakuna kitu mbaya hapo kwa hiyo statement, lakini kuiba is not, it's never the solution. Unanipata? Kwa sababu ati hakuna haja tuwaibie, tukuje tuwaombe. Na pia kuwa bega pia ni kitu tena idai. Unacheki? So what is the moral lesson for this story? Kitu tunajaribu kusema ni ama vijana sai mnachukua hizo pesa, mnaombaomba hizo pesa, mna nini, mkosho hizo pesa mchukue, mnaenda sijui mnakaa zabe, mnaanza kula majaba, sijui ni matei, sijui manini manzejo. Hizo do mkipata, I hope mnapiga ka investment kama group manzejo. Ama mna save hizo do, mnatafuta ki investment manze, mnaingia tena mnaanza kuinvest hiyo do, kwa sababu unachekia wasee asa, unajua ana make pesa mingi bana pa live. Unapata msee ameingia live kutoka mostly wanafanya tuseme kutoka, tuseme waanze kutoka 5 ya jioni wapige hadi 3 ya asubuhi. Kutoka 5 ya jioni hadi 3 ya asubuhi. Hehe. Ama jamaa watumie tu, tuseme watu wanatuma mambao, maso, ma 50, manini. Hizo ni pesa kibao manzejo. Hizo ni pesa kibao manzejo. Hiyo ni pesa mnaweza chukua bana. Mnanunua hata kaa ni kimkoko bana, mnaanza kusupply mamaji, ama mnanunua kimashine kia pressure washer kinaosha magari, mnafungua kikao wash, unanipata? Msike tu mnakaa tena mnaangalia short term ati hii pesa tumepata leo, tunaenda tukule, tukishakula tukuje tena tuombe. Hakuna haja, unanipata yo? So you know the moral lesson of this story. And disclaimer, this is not a hating video. Hii video ilikuwa tu kulighten up wasee, sawa? And how they should invest in their money. Na pia muache kubeg, kwa sababu sitaki kubonga mingi, kwa sababu utasema huyu kijana ni hypocrite. Sawa? So ukicheki nimekuudhi manzejo, comment hapo chini nitakureply. Na pia manzejo, unajua ni aje, itakuwa ni hatari, ni hatari, ni hatari tena zaidi manzejo. Na nimeenda. Truth or dare, nakupea.